Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Okay, so ni kwamba bwana msanii kutokea pande za Kenya 254 anayekwenda kwa jina la Otile Brown. Ni kwamba Otile Brown bwana, siku chache zilizopita ametoa single ambayo inakwenda kwa jina la Quarantine kama vile ya Diamond Platnumz. Sasa ile single bwana, design moja au nyingine imeanza kupokea zile negative comments kutoka kwa mashabiki ambao sana sana wanaomkubali Diamond Platnumz. Lakini kitu kingine ambacho kimehappen ni kwamba jamaa yuko mbioni kuandaa album. Hivi karibuni tu anataka kutoa album na kuna kama hate fulani hivi imetokea kwake, kama vile anaanza kumdiss Diamond Platnumz, na hicho kitu kimejidhihirisha siku ya leo. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba msanii kutoka pande za Kenya Otile Brown anatoa albamu yake hivi karibuni akimshirikisha msanii Mejja. Mejja ni yule msanii ambaye amefanya kazi pamoja na kazi ambayo imetrend karibuni Afrika Mashariki yote kwa ujumla, ambayo inafahamika kwa jina la Tutawezana. So ni kwamba Mejja anafanya kazi na Otile Brown katika hiyo album inayotoka hivi karibuni. Katika kibao hicho ni kwamba kinamkejeli sana katika moja kati ya vibao ambavyo vipo katika albamu hiyo ya Otile Brown. Kimojawapo ndio hicho amemshirikisha Mejja, ambapo kinamkejeli sana msanii Diamond Platnumz. Pia ni kwamba kibao hicho anaongelea vile warembo wazuri wanavyomshinda msanii huyo maarufu Diamond Platnumz. Ni kwamba humo katika hiyo single ambayo ipo katika albamu hiyo ambayo wamefanya na Mejja, ni kwamba Otile Brown bwana kama vile wamempondea Diamond Platnumz kuhusiana na issue nzima au situation ambayo anaipitia katika maisha yake kwa sasa hivi. Ni kama vile warembo bwana anashindwa kukaa nao, kama unavyoona dada yao yule kutokea pande za Kenya, wameshindwana na Mondi na kiasi kwamba mpaka Tanasha akaamua kurudi. Sasa ni kwamba msanii huyo ameweka posti pia vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo inasomeka kwamba nataka mademu wakali zaidi ya simba wenu mla nyasi, menu haina nyama, sishoboki hata ngoma zikibuma. Huo ni moja kati ya caption au moja kati ya mstari ambao umesikika katika ngoma ambayo moja kati ya ngoma ambazo zipo katika album ya Otile Brown ambao amemshirikisha Mejja kutoka Kenya. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba baada tu ya Otile Brown kumdisi Diamond Platnumz katika ukurasa wa Instagram ni kwamba mashabiki wamemjia juu sana msanii huyo Otile Brown. Ni kwamba watu wamekuja na comment ambazo kiukweli zinafurahisha hata kuzisoma. Ni kama vile watu wamekuwa wamemsema vibaya sana Otile Brown kwa kitendo cha yeye kumdhihaki au kugusia au kusema vitu negative kuhusiana na msanii huyo Diamond Platnumz. Mmoja kati ya watu hao ni pamoja na kwamba kuna jamaa hapa anayekwenda kwa jina la Gerard Ngonyesa. Yeye amesema kwamba Simba, yani akiwa anamaanisha Diamond Platnumz, si ligi za huyu mtoto. Huyu hapa anaitwa Rachel David Mbaru. Yeye amesema kwamba Diamond will never respond, akiwa anamaanisha kwamba Diamond hawezi kumjibu kwa sababu akaendelea kusema kwamba hii ni kama kumweka mtu status ili aisome wakati amekumute, ikiwa anamaanisha kwamba yani kitu ambacho amefanya Otile Brown ni kwamba ni kama vile amemweka Diamond status hivi ili asome ujumbe au asome dongo wakati Diamond hana habari. So ni kwamba ni kitu fulani hivi ambapo Diamond hawezi akakizingatia kabisa. Kwa hiyo jamani, kama vile anapiga konzi kinyago. So mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Dance King. Dance King ameandika kwamba why everyone in Kenya is trying to chase clout with Platnumz, shut up. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, kwa nini kila mtu Kenya anajitahidi sana kutafuta attention? Anajitahidi kutafuta umaarufu kupitia Diamond, hebu nyamazeni kimya. Jamaa mwingine hapa amekuja amesema kwamba hii ni Radio Mbao. Kuna jamaa hapa mwingine anaitwa Ashua. Yeye ameandika kwamba juzi Magix, leo Otile, kwani Diamond amekuwa threat kwa Wakenya kwa Kenyan music industry? Yani anauliza kwamba juzi ilikuwa ni issue ya Magix, naye alikuwa anatafuta anazungumza vitu fulani hivi ambavyo si vizuri kwa Diamond, leo amekuja ni Otile. Jamaa anauliza kwamba bwana, ina maana kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni tishio kiasi hichi katika industry ya mziki wa Kenya. So ukiwa nawe pia kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakokuwa naiona, na pia vile vile bwana, hebu kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update kibao ambazo zina trend, ambazo zina happen sehemu tofauti tofauti, hususan katika mitandao ya kijamii. Hakikisha una subscribe, like Comment na kushare. Ni follow pia Drama Boy, naitwa Pablo Montana on Instagram. That's it, your boy is out. Yeah.